E bana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zuchu Bizuhula kwenye Insta story ameweza kuposti moja kati ya posti ambayo inathibitisha kuomba radhi kwa waliokuwa akiwapuuzia kipindi yupo kwenye penzi zito, au sio? So poa. Sasa Zuchu tunafahamu kabisa ameshaachana na Diamond Platnumz, aliweza kuannounce hii kitu na akawaeleza mashabiki zake kwa sasa yuko katika hatua ya kupona, na katika hatua zake za kupona Zuchu of course anatumia nafasi hii kuweza kusawazisha sehemu ambazo tayari aliziharibu kipindi yupo ndani ya mahusiano, na ameweza kutagi baadhi ya marafiki zake ambao pengine alikuwa anawavimbia sana kipindi yuko na Diamond Platnumz bana, si mlikuwa mnamuona kama ni aje, mimi sasa ndio namuona akiwa huko chini na vitu kama hivyo. So alikuwa anawavimbia mashoga zake kipindi hicho. Hapa ameweza kuposti clip ya Celine Dion ambayo of course alikuwa akifanyiwa mahojiano. Celine Dion katika maelezo ambayo alikuwa akiyazungumza alikuwa anasema kwamba anaomba radhi wale wote ambao alikuwa anawadhihaki kipindi au alikuwa anawapuuza kipindi yupo kwenye mahusiano yake. Sasa Zuchu pia ametumia nafasi hii kupitia klipu hiyo ya Celine Dion kuweza kuomba radhi kwa mashabiki zake, watu wake wa karibu ambao alikuwa anawapuuza kuhusiana na mahusiano yake. Yeye mwenyewe of course ameweza kuzungumza. Sasa aliandika maneno mafupi tu hapa, akaweka emoji za kucheka, lakini pia akaandika nipokeeni ndugu zangu, na akamtagi Ruya Omari Kopa na Shamira Mshagama, au sio? Of course huyu ni rafiki yake Shamira ambaye of course tunaona mara kadhaa wanakuwa wapo wote sana na amekuwa wakikingiana kifua kwenye mambo mengi sana. Sasa hii imekuwa ina maana gani kwa upande wa Zuchu? Hii inazidi kuonesha kwamba katika hatua zake ambazo alisema anahitaji kupona, anahitaji kuwa sawa, basi ni katika mwelekeo huu kwamba aliwatambia watu kwamba mimi ndo niko na Simba la Masimba Dangote, ambaye ndo nyinyi mnamuona ni msanii mkubwa duniani Afrika na vitu kama hivyo, lakini mimi ndo naimkalisha, afu mambo yanakaa sawa. This time around amerudi kwa marafiki zake, lakini pia na mashabiki kuomba msamaha kwa kile ambacho alichokuwa akikiwaza kipindi hicho, kwa sababu mapenzi wanasema ni uchizi, au sio? Pengine unaweza kuona huko una enjoy kwenye mapenzi, lakini kumbe kuna ujinga fulani ambao wengine wanakuona huyu atafika mwisho tu, au sio? Kuna upande wa comment kwa hicho kizungumza Zuchu, nini comment yako?